Shuhudia maeneo mengi sana hususan kwenye swala la hamasa kuwahamasisha wana Simba Sports kujitokeza siku hii ya leo ambayo ni Machi 2 ya mwaka 2024. Tayari watu waishajitokeza na wewe ni miongoni mwa wale ambao wamesogea katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Mechi ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Natumai ulichokibeba ni ushindi tu na si kingine chochote. Na kama litatokea lolote, Miko Kisugu, tutegemee nini kutoka kwako? Naomba nianzie hapo.
Hakuna cha kutokea chochote zaidi ya ushindi. Hakuna. Kun fayakun. Kuwa lazima iwe. Kwa hiyo usiweke dhana kama kitatokea chochote. Mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, tumekuja na tukio letu moja, kuona timu yetu inafuzu kwenda robo finali ya klabu bingwa barani.
Kama ulivyokuja na matokeo, na mimi nauliza, je, likitokea la kutokea Kisugu, kwa sababu mpira
Nimesema hakuna la kutokea. Kinachotokea ni Simba kufuzu robo finali ya klabu bingwa barani.
Afrika.
Hiyo ndo wana Simba kilichotuleta katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na siku zote mtu mwenye uelewa huwa ana tukio moja kwenye mpira. Anatoka nyumbani kwake kwenda kushuhudia timu yake inaenda kufanyaje? Inakwenda kushinda. Kwa hiyo ukizungumza likitokea lengine, focus ya wana Simba, mindset ya wana Simba, kinachotokea hapa ni Simba kwenda kufaulu robo finali ya klabu bingwa barani.
Na mnahitaji ikiwa ni robo fainali ya 4 mfululizo kama mtafanikiwa kupita upande wa klabu bingwa barani Afrika.
Tunahitaji hilo na inshallah mimi naamini kwamba linakwenda kukamilika, kwa sababu tunacheza katika viwanja vya nyumbani, kwa maana Benjamin William Mkapa. Na Waswahili wa siku zote wanasema nyota njema inaonekana asubuhi. Inaonekana kabisa dhahiri shairi kwamba Simba leo anakuja kufanya maangamizi ya Sharubela. Simba anakuja kufanya leo kipigo cha pakamwizi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kila jambo ambalo wana Simba wanaoliomba kwa Mungu leo linakwenda kukubalika. Kama mara ya mwisho tuliweka rekodi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kumfunga Horoya goli 7. Mungu huyu, kuna mtu anakula 8 leo.
Limeongezeka moja.
Hey! Brother, katika hesabu nzuri duniani sio ya kutoa. Hesabu nzuri duniani ya kufanyaje? Ya kuongeza. Kwa hiyo sisi kwenye 7 tunaongeza moja na kwa ngapi? Mwandishi sema inshallah.
Lakini ndo mwalimu wa Galaxy jana alizungumza na kusema kwamba idadi ya wachezaji ambao umri umekwenda imekuwa kubwa. Hivyo pengine hauoni kama yeye tayari kaishaiona nafasi ya kujitengenezea mabao kwa Simba Sports?
Ukubwa wa wachezaji wa Simba, maana yake mkubwa na experience zaidi kuliko ni nani? Mdogo. Moja, ukubwa wa wachezaji wa Simba, umri aliozungumzia, na ndio maana umepeleka Simba kwa klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Sio vizuri? Kwa hiyo nendeni mkamwambie hongera sana. Ukubwa wa wachezaji wa Simba maana wake wana experience kubwa kuliko wachezaji wake. Na ndicho ambacho kinachokwenda kumtokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa.
Ndio goli 8.
Wakubwa wana experience, wanakwenda kuonyesha ukubwa wao, na niombe tu waandishi, bakini nalo ili mlibebe. Baadaye nendeni mkawamuulize baada ya mechi, wachezaji wakubwa na wachezaji wadogo, wepi bora? Wakatoka shachukua goli 8. Alafu utasikia maneno yake nini atajibu.
Mwenyekiti wa zamani Mzee Hassan Dalali jana tulikuwa naye na akasema kwamba tayari mmeshawachongea kijiti na wao watakalia kijiti. Wewe unakifahamu kijiti ambacho Jwaneng Galaxy wanakwenda kukalia, kwa sababu ulikuwa ni sehemu ya wale ambao walikuwa wanafanya hamasa ya Simba Sports.
Kwanza maneno ya wazee ni dawa. Na siku zote mzee ukikaa naye lazima anakuwa na busara na hekima, Mungu anamuongeza. Aliposema mzee Dalali, nani apinge? Tena inawezekana akatumia neno la kijiti kwa sababu mzee Dalali ni mzee wa busara na hekima. Lakini mimi ungeniuliza mapema kabla mzee Dalali ningesema tumechonga jiti. Maana kuna kijiti na jiti. Lakini kwa sababu mzee Dalali anasema kijiti ni jambo sahihi, yuko vizuri. Ameshawahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba tena kwa mafanikio makubwa. Anajua mpira, anajua namna Simba leo wanahitaji nini katika uwanja Benjamin Mkapa. Na ndio maana mzee Dalali anasema tumeshachonga kijiti, kazi yao nao wanatakiwa kufanyaje? Kuja kukalia. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu anakuja kukalia kijiti saa 1 usiku hapa.
Na hapa tunasubiri kuona burudani ya soka kwa sababu Simba Sports ana mchezo ambao umeshikilia hatua ya robo finali.
Leo kwanza kuna burudani ya mpira, lakini kuna magoli mengi kwenye mpira.
Sio tu burudani na magoli hapo.
Siku zote unajua sisi Wandengereko na Wazaramo si mtatutoa roho family life. Ukichinja hata kuku baba ndio wa kwanza anataka kula nini? Firigisi, kwa sababu nyama ina utamu wake. Na baba anakula firigisi kwa sababu ya kuonyesha ubaba wake.
Leo tunataka kuonyesha ukubwa wetu Simba Sports katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja ya kuona Simba inakwenda robo finali, lakini ya pili kumwenzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Hayati.
Ukiachia yeye kuwa rais wa awamu ya pili, lakini pia ni mwanachama wa Simba Sports.
Mjukuu wake amesema alikuwa ni Young Africans.
Mjukuu, na asili ya mjukuu siku zote anaishi katika utani kumtania nani? Babu yake. Akamuuliza vizuri bibi yake, anajua asili ya babu yake.
Kwamba alikuwa ni Simba Sports.
Mimi ndo nakuthibitishia.
Au mnachukua ile picha ambayo jezi ilionekana kwa ndani.
Nasema hivi, mjukuu wake akamuulize bibi yake asili ya babu yake alikuwa anapenda timu gani?
Lakini hata hayati pia JPM naye alishawahi kuvaa Simba na Yanga.
Haijawahi kutokea rais akapishana kuto kuipenda Simba kwa sababu ni timu ambayo inaleta mafanikio kwenye nchi. Leo hii nchi imepeleka timu nne, mbili klabu bingwa, mbili shirikisho. Nani amesababisha?
Ni hawa wa Simba Sports.
Nchi imepata kuandaa mashindano ya African Football League Afrika nzima kwenye nchi 54, amefanyika wapi?
Tanzania kwa mara.
Nani amesababisha? Wewe unategemea rais mwenye muono anakuwa timu gani? Timu inaleta manufaa kwenye nchi. Wewe usimchimbe mama naye Simba. Sisi tumepeleka kibegi Kilimanjaro. Kwa ushahidi tumekwenda kusaidia sekta ya utalii kwenye nchi. Nchi imepata pato kuingiza kwenye taifa, tumefanya sisi.
Simba Sports.
Tukatoka hapa tukaenda Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi. Jambo tulilofanya kule, Will Sport mlikuwa mashahidi nanyi mlikuwepo.
Utalii wa ndani.
Tumekwenda kutangaza utalii wa Zanzibar. Hivi unategemea rais anapenda timu gani aliyakuwa kuna timu ambayo inachangia pato la taifa kwenye nchi?
Mbona kama unawalazimisha wote wawe Simba?
Na ndio maana umemtaja Hayati Magufuli katika uwanja huo aliowapa dhamana kuleta kombe la klabu bingwa Afrika, aliwaambia nani aliwatuma?
Ilikuwa Simba dhidi ya Kagera.
Hizo timu nyingine hakuziona. Kwa nini alisema Simba?
Pengine kwa sababu alipata fursa kuhudhuria.
Aha, basi na wengine wangemuita kuhudhuria ili naye aseme hayo mengine, lakini kiukweli kwamba tunachozungumza, mtoto bora lazima analindwa kwanza na nini? Na familia. Ubora wa Simba sio kuzungumza uko wazi. Leo nchi inakwenda 27 kuandaa mashindano ya AFCON. Kwa nini tumepewa dhamana? Kwa sababu approvement ya soka la Tanzania, moja, uwezo ukataja maendeleo ya soka kwenye nchi, ukiachia chama cha mpira, ukiachia serikali, lazima Simba Sports utuguse. Na ndio maana ukitaka kujua, sisi tumekwenda robo mara 4 kwenye nchi, si ndio? Kuna watu robo wamepata mara moja, kuna mtu kaonja kifo, kafa akafufuka kama Yesu. Kataa hilo.
Sasa si mara ya kwanza, hata ushasema mara ya kwanza.
Na ndio maana ukijua kwamba sisi tumefanya jitihada kwenye nchi, maana yake hapa na kuonyesha kwamba sisi ndio wazoefu, sisi ndio wakubwa.
Kwani wao wanapinga hilo?
Kuna watu wanaingia robo finali, pa! Nyinyi ndio mlisema juzi tujifunze kutoka kwao. Yaani mnatushawishi mtu wa form 6 akajifunza kwa darasa la kwanza.
Kumbe chuo hamjafika bado.
Brother, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, waandishi nendeni mkatutendee haki Simba Sports.
Haki yake.
Nendeni mkatafsiri sahihi maana ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake kwenye timu 810 kwenye bara zima la Afrika zinataka baki timu ngapi? 8. Miaka minne sisi tunafanya hivyo, sio jambo dogo. Nyinyi kwa nini hamtaki kwenda kusema hili? Kwa nini hamtaki kwenda kutupambania? Au ndio mnatufikirisha yale maneno aliyosema kwenye Injili, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, Mungu alikuwa nyinyi leo ndio mmesimama kwenye mstari huo. Ndio mko huko, sio?
Si.
Kwa hiyo Mungu aliliona na ndio maana akasema ole wenu waandishi wa habari.
Au kuna sehemu unafikisha ujumbe.
Kikubwa ni waume.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wanajiandaa, wadau wa soka kuja kushuhudia mchezo wa leo Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo walivyojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikubwa lazima niseme kuna mapenzi, kuna mahaba. Mashabiki wa Simba wana mahaba na timu yao. Hii inaonyesha dhahiri shairi mahaba ya timu yao. Wamefika mapema katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuanikiza na kushinikiza kuhakikisha kwamba timu yao inakwenda kwenye maisha yao. Na niwaambie tu wana Simba, nimepata bahati ya kuongea na wachezaji wengi wa Simba leo hii kwenye simu yangu. Moja, kuhakikishia, ameniambia waambie wana Simba wasio na wasiwasi waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakwenda kutimiza matakwa ambayo wanataka mashabiki wa Simba. Tunakwenda kumnyoa Jwaneng Galaxy. Ametaka atafungwa, astaka atafungwa. Kuna muda mtoto hatakiwi kubembeleza, anatakiwa kuhukumiwa, ila kujua baba amekasirika katika hili. Sisi tumekasirika.
Na ndio maana tukasema tunakuja kulipa kisasi.
Ni vita ya kisasi.
Kuna muda mwingine unatakiwa baba kuongea maneno makali kumpa mtoto wako, si kana kwamba unamwonea, unamfunza.